Bwana umetusikiliza, kwani tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Asante, tunaweza kukaa. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Daniel Mugogo afike hapa na kuwasalimu na kuendelesha programu ya neno la Mungu. Asante.
Amen. Vijana mupo? Mmependeza na viti vyenu. Kabisa kabisa. Leo tutakuwa na programu yenye sehemu mbili. Ya kwanza nitafundisha kama kuchokoza, lakini ya pili tutajibu maswali. Mimi niko na maswali 8 ambayo vijana wanajiuliza, alafu na nyie mtaongezea maswali mengine ambayo mtakuwa nayo. Sasa hapa mtapewa uhuru wa kuuliza maswali yoyote ambayo yanawasumbua nyie vijana. Amen. Nina uzoefu wa Kongo, sio watu waoga. Wanaongea tu, wanauliza tu, hawana shida. Nilikuwa Rwanda. Rwanda ni tofauti kidogo na Kongo. Rwanda mtu hawezi kueleza shida zake, anaogopa kwamba watu watamuhisi vibaya. Lakini nyie wa Kongo hamna shida, najua mtauliza. Na kama huwezi kuuliza kwa kunyosha kidole, unaweza kuandika kwenye swali lako kwenye karatasi, usiweke jina lako. Si tutakusanya hayo makaratasi, tutasoma hayo maswali na kujibu bila kusema nani aliyeuliza. Amen. Lakini kama utauliza wewe, unaweza ukauliza kutumia nafsi ya tatu. Mnanielewa? Nafsi ya tatu. Yaani kwa mfano unasema mchungaji, kwa mfano kuna vijana wengine yaani wewe si haumwe, unaulizia nafsi ya tatu. Yaani mimi na wewe, nafsi yako ya kwanza, ya kwangu ya pili, sasa unauliza ya tatu. Kuna vijana wengine, kuna mabinti utakuta kwa mfano. Kwa hiyo unaulizia hiyo ili wewe ujiondoe hapo, alafu si tumjibu yule, hatutakujibu wewe. Amen. Tunaelewana? Au kama umekaa na mwenzako ni jasiri, anaweza kuuliza, unaweza kumuomba niulizie swali, alafu mwenzako atasimama atasema kuna mtu ameniomba nimuulizie swali bila kukutaja wewe, si ndio? Yote hii tunakwepa. Unajua vijana, shida yenu, mmoja akiuliza tu mtaanza kumtangaza huko mitaani, fulani aliuliza hivi, nafikiri ni yeye ana matatizo. Hapana, sometime mtu anauliza ili kusaidia wengine. Amen, tunaelewana? Kwa hiyo kama huna karatasi, unaweza ukawaomba hawa watu wanaowakaribisha karibisha wakutafutie karatasi, unaandika swali lako, alafu siweke jibu, tutajibu. Nafikiri wameniambia tutamaliza saa 11, si ndio? Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 9 dakika 10. Inategemea kila mtu na saa yake. Sijajua kama yangu inasoma Tanzania au imefika huku. Amina. Kwa hiyo wakati mwingine tunanogewa, unaweza ukajikuta tu umeongea mpaka saa 12. Sasa ikifika saa 11 kasoro 10, nani ambaye atakuwa time keeper wetu? Tunza muda. Kwa wewe usije na wewe ukanogewa ukaanza kusema aendelee tu. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafundisha na kuangalia muda ukifika, wewe jifanye kama unajikuna hivi, alafu mimi nitaelewa. Amen. Sasa kabla sijaanza kufundisha, nieleze kwa nini tunapambana sana kuandaa semina za vijana. Kwa nini tunapenda kufundisha vijana? Tunazo sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ambayo inatufanya tuandae semina za vijana. Sababu ya kwanza, kwa sababu vijana ndiyo kanisa la sasa. Vijana ndiyo kanisa tunalolitegemea. Ukisikia mtu anakuambia vijana ni kanisa la kesho, huyo ni mwoga wa kuogopa kwamba vijana mtachukua cheo chake. Ndio maana anawasogeza mbele, msiwaze cheo chake. Lakini vijana ni kanisa la sasa. Ndio maana wenzenu huko nilikuwa nafundisha, nafikiri Kisangani, nikawaambia ndio maana ukitaka kujua ili kanisa ni la kiroho au sio la kiroho, niliwaambia tunaangalia makundi mawili ndiyo yanayoliwakilisha au yanalipresent kanisa, yanawakilisha kanisa. Makundi mangapi? Mawili. Tulisema kundi la kwanza ni hilo ambalo nitaongea nalo Jumapili, wanandoa wanaosali kwenye hiyo kanisa. Hizo ndoa zao zitakuonyesha kwamba hilo kanisa ni la kiroho au sio la kiroho. Ukiona ndoa nyingi za hilo kanisa wanaachana, wanatengana, wanavurugana, wanapeana madivorce, ujue hilo kanisa liko na matatizo kwenye chakula cha kiroho. Yaani watu wanapigwa, Tanzania tunasema porojo. Mnaelewa porojo? Yaani maneno yale ambayo ni kama hayajulikani yameanza wapi, yanaisha wapi na yanamaanisha nini. Yaani maneno ambayo hayana mwelekeo. Yaani watu wanaambiana maneno ambayo hayana mwelekeo, hayajulikani yanasaidia nani. Kwa ukiona migogoro kwenye ndoa humo, watu wanagombana, wana divorce zimekuwa nyingi, unajua hili kanisa liko na matatizo ya kiroho. Mema na mabaya.